Tumshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Tumekuwa hapa kuanzia Jumamosi wiki iliyopita mpaka leo tena Jumapili, tunaenda kumalizia mwaka huu. Tumemwona Mungu akitufundisha vitu vingi. Sisemi akikufundisha, maana hata na mimi Mungu ananifundisha. Huwa neno la Mungu halijai kwenye maisha ya mtu, wala huwezi kutosheka. Ukitosheka ni umekaribia kufa au umekufa. Lakini neno la Mungu kila siku tunalihitaji, kwa sababu ndilo linalotupa ramani ya kule ambako tunakwenda. Neno la Mungu linatoa maelekezo pia ya maisha haya tunayoishi. Watu wengi wanafikiri tunasoma neno kwa sababu ya kwenda mbinguni, lakini la, pia tunajifunza neno kwa sababu pia ya kupata direction ya maisha yetu ya hapa duniani kabla hatujaondoka. Pia tunajifunza neno la Mungu ili pia tuweze kujua makusudi ya Mungu ya sisi kuwa duniani. Tunakimbia na maisha tukifikiri tumewekwa tutafute mavazi, tutafute wali, ugali, chapati. Hivyo ni vya ziada, lakini zaidi sana tupo kwa ajili ya kusudi la mbingu. Sema amina. Sema amina, mimi nikienda utanyamaza. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kusudi la mbingu, na ndio maana hatuoni shida kuacha kila kitu chetu, kusimamisha utaratibu wetu wa maisha na kuja kwa ajili ya kulisema lile kusudi la Mungu ambalo ametuweka duniani kwa ajili ya kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia sana kuwa hapa muda wote nimekuwa. Mungu amenilinda, amenitunza. Sijaona kupungukiwa kwa chochote, wala sikuona kwamba niko tofauti na nyumbani kwangu. Nimekuwa na watu wazuri wakarimu, wamenitunza kwa namna zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia nimefurahia nafasi hii na nimejihisi kama nimekuja kupumzika, alafu nimekuja kubadilisha ubongo niliokuwa nao kule Arusha, ili nikienda kesho mwaka mpya nitakuwa nimeongezeka vitu vingine. Pia kuna vitu najifunza kwenu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna vitu pia najifunza kwenu ambavyo na mimi pia nitavichukua, vitanisaidia na pia vitasaidia kanisa la Mungu. Haleluya. Haleluya. Na kile ambacho nimejifunza kinachofaa ufalme wa Mungu nitakichukua na nitaenda kukitendea kazi. Na wewe kile ambacho umejifunza kwangu au kwa Mungu kupitia neno lake wiki hii ambacho kinafaa kwa ajili ya ufalme na maisha yetu, na kuomba na wewe ukitendee kazi. Tusisikie tu na kubaki kama tulivyokuwa, lakini twende mahali pengine kwa mwaka huu unaokuja. Haleluya kanisa. Tanisamee tu sauti yangu sio nzuri sana. Huwa ninaongeaga sana, lakini nimekuta kumbe ninaweza nikapewa nafasi ya kuongea mpaka nikaishiwa na sauti. Sikuwahi kuamini kwamba sauti yangu inaweza ikaisha, kwa sababu naweza kuimba kwenye mkutano asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu atusaidie. Basi jana usiku tulianza kuangalia somo linaloitwa mtazamo. Kwa wewe ambaye ukuwepo, tulikuwa tunaangalia mtazamo na tukasema ya kwamba kuna mitazamo ya aina mbili. Na hii mitazamo ya aina mbili, kuna mtazamo wa Mungu anapomtazama mwanadamu, alafu mtazamo wa pili ni mtazamo wa wanadamu wanapowatazama wanadamu wenzao, au mwanadamu anapojitazama yeye mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo somo letu litaendelea tukiangalia zaidi kuhusu mtazamo. Hata hapo ulipokaa sasa hivi kuna namna unanitazama na Mungu ana namna ananitazama. Pia wewe una jinsi unajitazama asubuhi ya leo. Na pia asubuhi hii hii kuna namna ambavyo Mungu analitazama kanisa au anamtazama mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini lengo letu la kuangalia mtazamo, tunatamani kuwa na mtazamo sahihi kama ule ambao Mungu anatutazama. Sema amina. Tunatamani tutazame vitu kwa ile sura ambayo Mungu anataka tuvitazame. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwingine akikuangalia anaweza akakuchambua, akazungumza vitu vingi, au Akakuwazia vitu vingi, lakini vile ambavyo Mungu anakutazama ni tofauti na vile ambavyo mimi nakutazama, ni tofauti na vile ambavyo mchungaji anaweza akakutazama, ni tofauti na vile ambavyo mzee wa kanisa anaweza akakutazama, ni tofauti na vile mwalimu wa kwaya anaweza akakutazama. Lakini sisi wote tunatamani kuwa na ule mtazamo wa kimungu juu ya maisha yetu na watoto wetu. Bwana Yesu atusaidie. Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Kuna hata mtazamo wa makabila. Kuna mtazamo wa jamii. Kuna makabila wanaweza wakajiona wao ni bora kuliko kabila lingine fulani. Sasa hiyo ni mitazamo yetu, lakini tunachotaka mchana wa leo, tunataka kuujua mtazamo wa Mungu kwa mtu mmoja mmoja, ili ule mtazamo utusaidie kukaa kwenye zile nafasi ambazo Mungu ametuweka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu akishatubadilisha Umeru chini, Umasai chini, alafu ule mtazamo wa kimungu ndio unasimama. Tunakuwa familia moja ya Mungu isiyo na matabaka ya ukabila wala ukoo wala jamii. Tunakuwa familia moja ya Mungu. Ndio maana hapa tumekaa makabila mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali na hata wengine labda wa nchi nyingine, na tumekaa kama ndugu kwa sababu sisi ni familia ya Kristo. Tumeunganishwa kwa damu ya Yesu. Lakini watu wanaweza wakawa na mitazamo ya makabila ambayo italeta usumbufu ndani ya kanisa au mitazamo ya koo. Mwambie mwenzako, wewe una mtazamo gani juu yangu? Bwana Yesu atusaidie. Anakuona wewe ni Mnyamwezi, anakuona wewe ni Muha, anakuona wewe ni Msukuma. Mwambie nione kama mtumishi wa Mungu. Hayo mengine baadaye. Bwana Yesu atusaidie. Alafu mwambie hakuna kabila bora kuliko lingine. Mtu bora ni aliyejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna mtu bora kuliko mwingine. Hata kanisani niliwaambia hakuna special kuliko mwingine. Yaani haijalishi wewe umekaa kwenye kiti uzungumzaji chochote, hata ile kuhudhuria kwako ibada bado wewe ni special. Lakini ni special kwa Mungu. Hakuna mtu maalum kuliko mwingine ndani ya kanisa. Hivi kwani jamani, tukiingia hapa Yesu anauliza una milioni ngapi benki? Yesu anauliza una magari mangapi? Yesu anauliza umekula nini jana usiku? Yesu anauliza umelala kitanda cha ngapi kwa ngapi? Yesu anauliza umetoka self au kwenye tembe? Yeye Mungu ana shida na moyo. Bwana Yesu atusaidie. Hayo mengine ni ya kwetu. Yakiwepo ni mazuri, lakini hayahusiani na ibada. Tumekuja kumpa mfalme ibada takatifu, watu wenye mioyo safi iliyosafishwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri hata unapoingia kanisani ubadilishe mtazamo wako. Usije kuwakagua watu wamevaa nini, wamesukaje, wamejipambaje. Wewe kagua moyo wako, Mungu anataka aseme na nini na aseme nini na wewe mchana wa leo. Hicho ndio cha muhimu kwenye ibada tu kwa watu, lakini naomba ukae kama mtu. Kaa kama wewe. Usiruhusu chochote kiingilie maisha yako. Unajua kuna vitu tunatamani, yaani mchungaji, ingekuwa kuna kutoa damu uwachome washirika, mimi ningechoma kila mtu damu, ningesema tu nilishwe vizuri, alafu damu yangu ichukuliwe, kila mtu achome, kila mtu achome, ili Wakristo waelewe na wakae kama vile ambavyo Mungu angependa wakae. Nilisema ingefaa kutoa damu tukagawana kidogo kidogo, kila mtu akapata kile ambacho tunatamani twende nacho. Hata ndugu zangu nisingebakiza hata mmoja. Lakini basi ipo damu ya Yesu ambayo ilishatolewa kwa wale ambao watakubali kuipokea, ndio watakaokuwa salama. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atusaidie sana. Tuangalie somo letu kuu ni mtazamo. Hapa tupo kwenye kipengele, tulishamaliza sehemu zinazounda mtazamo, sitazirudia. Tupo kwenye kipengele cha jinsi ya kujenga mtazamo.
Jinsi ya kujenga mtazamo. Naomba tena msomaji urudie ile Marko 8 mstari wa 24 na 25. Kabla hajasoma hapo, nataka nikuonyeshe jinsi ya kujenga mtazamo. Mtazamo unajengwa katika ufahamu na utashi wa mtu. Mtazamo unajengwa katika ufahamu, na maanisha akili na utashi. Kitu cha pili kinachojenga mtazamo, kukua au kuwa mkomavu katika mambo ya hisia. Unakuwa mkomavu, kukua au kuwa mkomavu katika hisia.